Muziki Diamond Platnumz baada ya kuweza kumaliza maonesho ya fashion yaliyofanyika hapa pale pale Paris, so ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kufika kwenye bana concept ya Rema ambayo aliweza kuitangaza kwamba ataenda kuifanya pale Paris. Diamond Platnumz ameweza kujumuika pamoja na mastaa tofauti tofauti. Bana nimeweza kukutana pia na Stefflondon ambaye pia na mwenyewe alikuwepo kwenye hiyo video ambayo inapita hapo juu, lakini pia mtayarishaji wa muziki kutoka Nigeria pale ambaye anafahamika kwa jina la This Is London naye pia aliweza kuwepo pale, lakini pia bana meneja wa Rema ambaye anafahamika kwa jina la Seanokeke naye aliweza kuwepo katika bana maonyesho hayo ambayo yalikuwepo pale kwenye hiyo video ambayo ilikuwa inafanyika kabla ya Paris concept ya Rema ambayo aliweza kuitangaza kwamba anaenda kuifanya pale Paris. Diamond Platnumz pamoja na mastaa tofauti tofauti walivyoweza kukutana pale ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kuonekana kabisa yupo na ukaribu wa kutosha kabisa na msanii huyu wa Nigeria ambaye ni Rema. Sasa watu wengi sana wamebaki na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukaribu huu ambao Diamond Platnumz pamoja na Rema ni kama vile washikaji ambao washawahi kukutana kipindi hicho, yani wamekutana vile, yani wako na midadi ya kutosha kabisa. Sasa bana watu wengi wamedhani labda pengine kunaweza kukaa kuna track kulingana na jambo ambalo Diamond Platnumz aliweza kusanua katika siku za hapo nyuma kidogo kwamba kutakuwa na album ambayo ataenda kuitoa. Sasa katika hii album hajaweza kutambulisha kwamba ni msanii gani ambaye anaweza ka jump in bana kufanya naye collabo. Sasa hapa bana ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na mastaa tofauti tofauti kutoka nje ya nchi bana kunazidi kuwasanua watu kwamba labda pengine kunaweza kukaa kuna jambo kubwa zaidi ambalo linakuja. Rema concept ambayo iliweza kufanyika usiku huu hapo ni katika ukumbi ambao unafahamika kwa jina la Accor Arena ambayo ipo huko Paris bana nchi ya Ufaransa. So kwa upande wa Diamond Platnumz sasa hivi ni takriban wiki mbili sasa zinaenda kukatika tangu kuweza kutoka Tanzania na kuweza kutambulisha bana hatua yake ambayo aliweza kuifanya katika majukwaa matatu tofauti ambayo ni Manchester Academy, Royal Albert Hall, lakini pia Scotland. Lakini mbali na hapo pia aliweza kuonekana akifanya show kubwa ambayo inafahamika kwa jina la Hot 97 Summer Jam. Mbali na hapo pia aliweza kufanya ziara tofauti tofauti kuweza kuona performance tofauti tofauti za wasanii wenzake ambao wamekuwa wakifanya vizuri kabisa, kama vile Chris Brown alikuwa ni kama shabiki tu ambaye aliweza kuingia katika show yake ile pale ambayo Chris Brown aliweza kuifanya pale bana Tottenham Hotspur katika uwanja wa Tottenham Hotspur. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz anazidi kupanua wigo kama msanii ambaye sasa hivi kashatoka sasa kitaifa, yupo zake kimataifa akizidi kufanya vizuri kabisa. So sasa hivi yupo zake huko Ufaransa, labda pengine akimaliza harakati zake za kimuziki, pengine labda ataweza kurudi Bongo na kuendeleza harakati zake za kuweza kuunda albamu yake ambayo alituambia kwamba ataenda kuitoa katika siku za hivi karibuni. Fahamu kwamba Diamond Platnumz mara ya mwisho kabisa jambo ambalo aliweza kulifanya ni utambulisho wa EP yake ambayo inafahamika kwa jina la 4. So ni kwamba sasa hivi watu wanasubiri hiyo album ambayo albamu hiyo hapo bana mpaka sasa hivi watu hawajui kwamba jina litakuwaje, bana wasanii ambao watajumuika mule ndani watakuwa kina nani. Lakini pia Jalul ni moja kati ya watu ambao waliweza kuonekana kama watakuwepo kwenye album ambayo Diamond Platnumz ataenda kuitoa katika siku za hivi karibuni. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Bana uko na mtazamo gani? Usiache kusubscribe, kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Sawasawa Online Digital. Ciao ciao.